Hii ni website ambayo inajishughulisha na kufanya games mbalimbali ambazo ukiwini unaenda kujitengenezea faida. Kama mimi nimefanikiwa kutengeneza USDT 15 na nimetoa hapo USDT 15.5 na boom, nikapokea katika wallet yangu USDT 15. Hiyo 0.5 ilichukuliwa kama makato. Hiyo hapo inasoma hapo katika wallet yangu inasema kwamba deposit detail ni USDT 15, then hapo chini deposit successful. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kweli imefanikiwa kuweka katika account yangu. But warning, onyo, hii website ni website ambayo inadili na games, michezo mbalimbali ambayo utakayoifanya, either unaweza ukawini au ukapoteza. Hakuna strategy ambayo utaitumia ili uweze kusema kwamba unatengeneza faida, no, ni so kama bahati nasibu. So kitu ambacho inabidi ukifanya, make sure kwamba unatumia hela ambayo hata ukipoteza haikupi shida. Yani make sure kwamba unaweka hela ambayo you can afford to lose. So hivyo hakikisha kwamba unafanya hivyo. Na kitu kingine, make sure kwamba unafanya uchunguzi before hujatumia website yoyote, kwa sababu sio kila website tu unaweza ukaitumia. I am not a financial advisor, mimi sio mshauri wa kiuchumi, lakini nachokifanya mimi hapa ni kukuonesha wewe kitu gani ambacho mimi nimekifanya binafsi. Kama channel yangu inavyojieleza, ni channel ambayo inajihusisha na kuonesha masuala ya kutengeneza pesa mtandaoni. Kwa ninachokifanya mimi ni kujaribu website binafsi, then na share hapa katika channel yangu. So maamuzi yanabaki kwako, either utumie au usitumie. Hey guys, uweze kupata access ya kutumia website hii kutengeneza pesa kwa kucheza game mbalimbali, lazima uwe na account, na kufungua account ni rahisi sana. Uta click link ambayo chini ya description ya hii video na automatically utakwenda katika hii website, na hapo utahitajika ufungue account. So pale palipoandikwa please enter username, utaandika jina username. So utaandika jina hapo moja, then hapo kwenye namba ya simu utajaza namba yako ya simu. Please enter password, utatengeneza password. Please enter the password again, utarudia hiyo password, na kwenye invitation code utajaza code hizo hapo. So baada ya kumefanikiwa kujaza sehemu zote tano, utaklik katika button ambayo kwa sign up hapo chini na boom, automatically utakuwa umefanikiwa kufungua account.
Yes, baada ya kufungua account ya Coinvid itakuleta katika ukurasa huu hapa ambavyo unaonekana hivyo. So ukiscroll down utaona kuna crypto hapo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni website ambayo inadili na cryptocurrency, but leo nitakufundisha jinsi gani ambavyo unaweza kunufaika au kutengeneza faida kupitia hii website kwa kucheza games mbalimbali. Kwa ukiangalia hapa juu kuna option nyingi nyingi, kuna invitation, kuna game, kuna help, kuna service. Kwa direct tuna click katika game kwa sababu ndio option ambayo tunaenda kuichagua leo kutengenezea pesa. Then uta scroll down hadi kuja katika red green. Yes, kwenye red green 1 minute, kuna red green sekunde 30 na red green dakika moja. Kwa hiyo una click hapo katika red green dakika moja kama hivyo, na baada ya kuclick hapa itakuleta katika ukurasa huu hapa. So huu ni mchezo wa rangi ambao utacheza kutokana na signal ambazo utapewa na Coinvid kutoka kwenye Telegram channel yao. Nitakuonyesha kila kitu. Kwa hiyo utachukua signal either ni red au purple au green, then utaandika kiasi ambacho utaingia nacho katika hiyo prediction au utabiri ambao utakuwa umepewa. Yes, then utabiri ukiwini maana yake unakuwa umetengeneza faida easy. Lakini usijali kama hujaelewa, hapo mbele nitakuelekeza vizuri. So ili uweze kupata access ya kushiriki katika game hii na kutengeneza faida, kama unavyojua ni lazima uwe na mtaji. So jinsi ya kuweka mtaji ni rahisi sana. So na click hapa back. Yes. Baada ya click back na click katika button ambayo imeandikwa deposit hapa. Yes. Baada ya kuclick hapa deposit, wananiletea kwamba ni deposit kupitia USDT TRC20. Kwa na click hapo. Yes, baada ya kurudi imenileta katika ukurasa huu hapa na imenipa address ya USDT TRC20. So deposit au charge ni kitendo cha kutoa USDT kutoka wallet moja kwenda wallet nyingine au exchange moja kwenda exchange nyingine, na ili kuweza kukamilisha hiyo process tunatumia kitu ambacho kinaitwa address. Kwa hiyo hii hapa ndio address. Kwa hiyo na copy address kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, inamaanisha kwamba kwa wewe ambaye unahitaji kuweka mtaji, basi baada ya kucopy hiyo address nenda katika wallet au exchange ambayo wewe unaitumia. Nikizungumzia wallet nazungumzia kama Trust Wallet, ila nikizungumzia exchange nazungumzia kama Binance, Bybit au MEXC. So ita depend na wewe unatumia wallet au exchange, but make sure una copy address, nenda katika wallet yako au exchange yako ili kwenda kufanya deposit. So nitaonesha, nita demonstrate jinsi gani ambavyo unaweza kwenda katika wallet yako kufanya deposit. So una copy USDT TRC20. Okay, baada ya kufika katika exchange yako, kama mimi hapa natumia exchange kukufundishia, so na click withdraw. Baada ya kuclick withdraw na click USDT, then na click on chain withdraw. Nachagua njia ya withdraw kupitia address. Yes, kumbuka kwamba kule nimecopy address na hapa wanaambia kwamba withdraw address, kwa hiyo nitaweka ile address ambayo nimecopy kule kutoka katika Coinvid.
Kwa hiyo nikiklik hapa na paste, then na allow pasting. Kwa nimeweka hapo address na automatically yenyewe imeselect network, imetambua kwamba hii address network yake ni TRC20, kwa hiyo imejiweka hapo. So hapa utaweka kiasi ambacho wewe unataka uanze nacho, let's say $10, $20, whatever. Baada ya hapo uta click confirm na utakuwa umefanikiwa kufanya recharge. Okay, nitakuonyesha katika platform ili kuweza kukuonesha baada ya kuwa umefanikiwa kuweka mtaji ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza faida. Click katika me huku upande wa kulia. Baada ya click katika me kuna kitu kimeandikwa balance. Kwa hiyo una click hapo kwenye balance ili kwenda kuangalia kwamba na utaona balance ambayo utakuwa umeiweka. Mimi hapa nasoma USDT 250, kwa hiyo na wewe itaonekana kwamba umeweka balance kiasi gani. So baada ya kuwa mtaji wako unasoma hapo, utarudi nyuma ili sasa kwenda kutengeneza faida. Kwa hiyo uta click home direct, uta click game, uta scroll down, uta click katika red green 1 minute hapo kama nilivyokuelezea hapo awali. Yes, kwa sasa hapa tunachotaka kukifanya ni kwenda katika Telegram channel yao, na before sijakupeleka kuna bonus. Ukifanya deposit unapata 10% ya kile ambacho utakuwa umekideposit. So let's say umeweka $10, utapewa free bonus ya $1 ambayo ni 10% ya $10. Yes, kwa ukiweka $10 unapewa bonus ya $1. Ukiweka $100 unapewa bonus ya $10. Kwa hiyo ili uweze kupata hiyo bonus baada ya kuwa umeweka mtaji wako, kuna link hapo chini ya agent ambayo utamcheki, then utamtumia screenshot ambayo inaonyesha kwamba umedeposit katika platform, atacheki kwenye system then atakupa hiyo bonus. Kwa hiyo sasa tuendelee katika jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza faida. So direct na kuchukua kupeleka katika Telegram channel ya Coinvid ambayo inatoa signal ya hizi red purple ili uweze kwenda kutengeneza faida.
Okay guys, hili ni group la signal la Coinvid ambayo inapatikana huku Telegram, na ukiangalia hapo lina idadi ya watumiaji 4953. Kwa hapa ndo zinapotumwa signal. Kama sasa hivi hapa ninavyoongea kuna signal ambayo imetumwa hii ya saa 11 dakika 52. Hii signal inasema kwamba trade green. Kwa hiyo nitarudi katika akaunti yangu kwenda ku trade green. So na click green hapa, then naingiza kiasi ambacho nataka ni trade, let's say USD 10, then na click confirm na inasema kwamba bet successful. Kwa hiyo nitasubiri matokeo niangalie kama nimewini au nimepoteza. So nikirudi katika akaunti yangu huku utaona kwamba balance imepungua. Kuangalia matokeo ya green ambayo nilikuwa nimechukua ni rahisi sana. Una click kwenye doti ambazo ziko tatu upande wa kulia juu. So na click hapa kwenye doti, then na click palipoandikwa game records. Kwa hiyo nikiclick hapo inanileta hapa na kunionyesha records zangu hiyo hapo, ambayo kwa siku ya leo nimetrade hiyo USDT 10 na nikapata faida ya USDT 9.5. Kwa hapo narudishiwa 10 zangu na narudishiwa faida ya 9.5. Kwa hiyo tunarudi katika akaunti yangu kuangalia kama balance imeongezeka. So na click kwenye home, na click kwenye balance, boom, na ukiangalia faida imeongezeka kwa sababu zilibakia USDT 240 baada ya kuchukua ile green, lakini sasa hivi imefika mpaka USDT 259. Kwa hiyo inamaanisha kwamba green imetupatia faida. So jinsi ya kutoa faida ni rahisi sana. Una click palipoandikwa withdraw, yes, then una click hapa katika USDT TRC20 na minimum withdraw ni kuanzia USDT 10 na kushuka chini. Kwa hiyo ili uweze ku withdraw itabidi ujaze vitu vitatu. Uweke address ya USDT TRC20 ambayo utatumiwa faida yako ambayo unataka withdraw, then kwenye withdraw amount utaweka kiasi ambacho unataka withdraw, then kwenye fund utaweka password, utatengeneza password utaweka hapo. So let's say mimi nataka ni withdraw USDT, wanachukua makato ya USDT 0.5, kwa hiyo nita withdraw USDT 15.5. Yeah, then hapa nitaweka password, nitaweka address. Nimeshafanikiwa kujaza address yangu hapo ambayo ni USDT TRC20. Nimejaza kiasi ambacho nataka nikitoe ni USDT 15.5 na password yangu. Then hapa chini wananiambia kwamba watachukua makato ya 0.5, kwa hiyo nitapokea USDT 15. Kwa hiyo ninachokifanya nabonyeza katika button ambayo imeandikwa withdraw ili kuweza kukamilisha withdraw yangu, na nitakuonesha baada ya mimi kuwa nimefanikiwa kuipokea USDT 15 katika wallet yangu. Ukija hapa katika withdraw record inaonyesha kabisa kwamba withdraw amount ni hiyo hapo USDT 15.5, tarehe na muda, na inasema kwamba withdraw iko under review. Maana yake withdraw inachakatwa ili niweze kutumiwa hizo USDT 15 katika wallet yangu. Ukiangalia kwenye withdraw record sasa hivi Hapo inasema kwamba success. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tayari USDT 15 ishatumwa katika wallet yangu. So nitaenda katika wallet yangu kuiangalia kama imefika ili nikuoneshe. Guys, ukija katika wallet yangu ujumbe huu hapo ambao unaonyesha deposit detail ni USDT 15. Zina hapo chini inasema kwamba deposit successful. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hizo USDT 15 tayari imefanikiwa kuzipokea na zimefika. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unaweza ukatoa pesa kutoka katika ile website na ukaipokea vizuri kabisa faster kuja katika wallet yako au exchange yako ambayo wewe unaitumia.